Miaka 3 kabla ya michuano ya kombe la dunia mchezo wa kandanda kuandaliwa Qatar, wahamiaji wengi wanaofanya kazi ya kujenga viwanja hawajalipwa na baadhi yao wanalazimika kurudi nyumbani bila malipo kabisa. Kulingana na shirika la kufuatilia haki za binadamu la Amnesty International, shirika la soka duniani FIFA linahitaji kuilazimisha Qatar kutekeleza mabadiliko makubwa kabla ya michuano hiyo kuandaliwa mwaka 2022. Ifuatayo ni ripoti ya Henry Ridgwell inasomwa na Patrick Nduwimana.
Mafanikio ya Qatar kupata nafasi ya kuandaa mashindano ya kombe la dunia mwaka 2022 yameingia doa kutokana na matatizo yanayowakumba wafanyakazi wahamiaji katika ujenzi wa viwanja na miundombinu, hasa upande wa mishahara na kuishi katika mazingira mabaya na kufanya kazi katika mazingira hatari. Kufuatia ukosoaji wa kimataifa, serikali ilikubali kubadilisha kabisa haki za wahamiaji hapo mwaka 2018 na kuunda kamati maalum kusuluhisha malalamiko ya ajira pamoja na kuweka fedha maalum kwa ajili ya kugharamia bima ya wafanyakazi wanaowashtaki waajiri wao. May Romanos anasema mambo kwenye mkataba yanaonekana vizuri kabisa.
So things on paper looked great. However, the reality on the ground, once they do not get their wages and they try to take their cases to court, they are stuck in a long legal battle, still taking between 3 and 8 months to take their cases to court.
Lakini ni tofauti sana na hali halisi ya mambo yanayofanyika kuhusu malipo na kesi wanazowasilisha mahakamani. Wamekwama katika kesi kwa vita vya muda mrefu zinachukua kati ya miezi 3 hadi 8 kuamuliwa mahakamani, na hata hawana uhakika wa kupewa pesa zao baada ya kesi zao kumalizika.
They are stuck in a long legal battle, still taking between 3 and 8 months to get a court judgment. And even then, the money is not guaranteed at the end, which means many of them either give up hope and go back home with nothing, or stay in Qatar living in dire condition, hoping that this money will come.
Wengi wao hupoteza matumaini na kurejea nyumbani bila chochote, ama kuendelea kuishi Qatar katika mazingira mabaya kwa matumaini ya kwamba watalipwa.
Takriban wahamiaji milioni 2, wengi wao kutoka Asia Kusini na Afrika, wanafanya kazi ya ujenzi Qatar kwa matayarisho ya mashindano ya kombe la dunia mwaka 2022. Shirika la Amnesty International limefuatilia kesi za zaidi ya wahamiaji 2000 wanaofanya kazi katika kampuni tatu za ujenzi na usafirishaji. Kampuni hizo zilisimamisha malipo kwa wafanyakazi hao zikidai zinakabiliwa na matatizo makubwa ya kifedha kabla ya kufutilia mbali mikataba na wafanyakazi hao. Japo baadhi ya wafanyakazi walipewa kiasi kidogo cha fidia, wengi wao hawakupokea chochote.
They are not paid. They have interest loans back home, which means that they are in debt.
Wana mikopo inayozalisha riba nchini mwao, maana kwamba wamo katika madeni.
They are not paid in Qatar. They struggle. They can't leave.
Hawalipwi Qatar, wanapitia wakati mgumu, hawawezi kurudi kwao, wanaishi katika mazingira mabaya kambini, hawana chakula, hawana maji wala nguvu za umeme.
They live in dire conditions in the current debt. They are not paid in Qatar. They struggle. They can't leave. They live in dire conditions in the camp. No food, no water, no electricity.
Serikali ya Qatar inasisitiza kwamba imefanya mabadiliko muhimu na kudai kuingilia katika mgogoro wa malipo kuwasaidia wahamiaji hao kupata haki yao. Shirika la Amnesty International linasema kuna hitaji la haraka kuongeza idadi ya majaji ili kusikilizana, kuamua kwa haraka kesi zinazowahusu wafanyakazi hao ili kuwawezesha kupata fidia yao. Shirika la Amnesty International lina wasiwasi kwamba suala hilo huenda likakosa kuangaziwa baada ya michuano ya kombe la dunia mwaka 2022.
If things are not changing within the maximum next year or so, I think there will not be any more opportunity to change the system.
Iwapo mambo hayatabadilika ifikapo mwisho wa mwaka ujao, nadhani hakutakuwepo fursa yoyote ya kubadilisha hali hii.
Wakati miradi ya ujenzi na matayarisho ya kuandaa michuano hiyo ikielekea kukamilika, shirika la Amnesty International linatabiri kwamba wafanyakazi wahamiaji wanaume huenda wakafutwa kazi na nafasi zao kujazwa na wafanyakazi wa kike katika sekta za huduma na utalii, na kuonya kwamba huenda wakanyanyaswa. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.